Sema ni kuwasihi wananchi, na nina maoni mara mbili. Wale ambao wanafahamu maeneo yaliyovamiwa, maeneo ya wazi, maeneo ya barabara, watu wamejenga kwa maeneo ambayo sio ya kwao, taarifa hizi naomba wazipeleke aidha Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, au Manispaa ya Kinondoni, kwa wakazi wa Manispaa ya Kinondoni. Na kwa wale wenzetu ambao wanavamia maeneo, labda niwaambie tu kwamba serikali haijalala, ipo. Una hela yako, tafuta kiwanja, jenga nyumba. Hata kesho na kesho kutwa ukafa, watoto wako wanabaki kwenye nyumba ambayo umewaendelezea. Sasa ashumu tufanye huyu labda mwenye nyumba labda angekuwa ameshakufa ameacha watoto kwenye eneo ambalo silo la kwao. Hivi leo unawavunjia nyumba watoto kama hao wanaenda wapi? Kwa hiyo ni wasii watu wawe wastaarabu, wawe na busara, watumie mali zao walizonazo vizuri. Huo ndio ushauri wangu mimi kwa wakazi wa Manispaa ya Kinondoni na Tanzania kwa ujumla.
Sana nakushukuru sana mhandisi wa manispaa Kinondoni. Mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio One na Capital Radio, kama ambavyo unaona nyumba hii inaendelea kubomolewa, na hii ni katika ile ambayo imeelezwa kwamba ni operation ya kuhakikisha kabisa kwamba maeneo yote yaliyovamiwa au ujenzi holela uliofanyika katika maeneo, swala hilo linahakikisha kwamba linakoma. Ukijaribu kuangalia, hii ni nyumba ya ghorofa moja, lakini iko inabomolewa chini kabisa na vitu vyote ambavyo vipo ndani vinaharibika. Kwa hiyo na kama ulivyoweza kumsikiliza mhandisi wa manispaa ya Kinondoni, ameeleza kabisa ni vizuri kabisa utaratibu wa ujenzi wa maeneo kama haya ukifanyika, inawezekana ni busara nzuri zaidi, ambapo watu wanaweza wakaona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanaacha vitu vyao katika utaratibu ambao unaeleweka. Ukijaribu kuangalia zoezi hili linaendelea na ubomoaji unaendelea. Jambo kubwa kabisa ni kwamba ni lazima hii nyumba ibomolewe chini, kwa sababu kile kinachoelezwa kwamba ujenzi umefanyika bila ya kufata utaratibu. Na ukijaribu kuangalia maeneo haya, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetolewa katika nyumba hii. Ni sehemu tu ya vitu ambavyo vimefanikiwa kutolewa, lakini vitu vingi vimebaki ndani, kwa sababu katika zoezi hili la kubomolewa kulikuwa na ubishi kidogo ulifanyika, ikiwa kwamba wenyewe kama vile hawaamini kama kweli kinaweza kufanyika, na ndio maana swala hili kwa namna moja au nyingine limeweza kuchukua muda. Mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Capital Radio, niko hapa na baadhi ya wananchi. Kaka, habari yako?
Eh bwana, salama kaka.
Vipi, unazungumziaje zoezi hili?
Eh bwana kaka, mimi zoezi hili naona kazi kazi, kwa sababu ndo kama hivyo, yani haki zitendeke, mwenye chake apewe. Na anaonekana amezulumu basi ndo kama hivi, kazi kazi. Yani sio nachotaka sasa hivi ni haki kaka, yani tutendewe haki kwamba kama ni open space basi ibaki, kama ni haki ya mtu basi apewe haki yake, namna hiyo kaka.
Na nimeona nyie miongoni mwa watu ambao mmeweza kupata mpango mzima wa kutoa vitu ndani. Vipi, mshapata chenu?
Of course bado tunamsubiria kidogo, kuna kiongozi wetu hapo ndo anaorodhesha majina ili tuweze kupata angalau na sisi chochote kitu kutokana na huu mzigo uliouona, magari yote hayo tuliotoa nje. Tunamsubiri kiongozi wetu kaorodhesha majina na sisi baadaye naye na bosi aweze atuwezeshe.
Nyie kiongozi wenu hapa ni nani? Yuko wapi kiongozi wenu? Na hawa kama hawa ni baadhi ya watu waliopo katika eneo hili ambalo wamejaribu kusimamia zoezi zima hili la ubomoaji na kutoa vitu vyao nje. Na tunaelezwa kwamba kuna mjumbe. Mjumbe, habari yako bwana?
Njema kabisa.
Hebu niambie zoezi limeendaje la kutoa hivi vitu nje?
Kwa wastani zoezi limekwenda vizuri, ila hatukuweza kufika kwa wakati. Yeah.
Lakini vipi, mmefanikiwa kutoa vitu?
Tumefanikiwa kutoa kiasi fulani vinaonekana. Yeah.
Na vipi, vimebaki salama au kulikuwa na tukio lolote la kujaribu uporaji?
Kwa wastani vitu vilivyotoka vyote vimetoka salama, ila vilivyobaki ni vingi vinaendelea kuharibiwa huko ndani.
Na vijana vipi, wameshapata haki yao?
Vizuri, haki yao haijapatikana, ila tumeorodhesha majina yao kwa ajili ya kushughulika na tatizo hilo baadaye watakapohitaji pesa yao.
Lakini si mngeweza mkafanya tu kama sadaka, si unaona nidhamu kidogo limetokea.
Ni vigumu sana kwa sababu sadaka inatokana na kujitoa mwenyewe kwa moyo. Hili swala ni la kuangalia kwa uzito wake, kwa maana kwamba singeweza kufanya kazi hii bure.
Sawa, hao ni watu ambao wapo katika eneo hili. Mtazamaji wa ITV, na nikijaribu kuambia kwamba ukiangalia kule zoezi zima la bomoa bomoa bado linaendelea, na ukiangalia lile gorofa lipo linaangukia chini kabisa. Niko na baadhi ya mtu hapa. Kaka, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Wewe unaitwa nani?
Eh bwana, naitwa Bibu.
Niambie Habibu, vipi zoezi limeenda, unaliona unaje?
Hili zoezi ni la ukweli kwa sababu kama ni haki watu wanataka haki, kama itakuwa vipi bora bomolewe kwa sababu yeye hakutenda haki. Na kesi nafikiri kwa toka muda mrefu hii, lakini yeye anaelewa kesi jinsi mtazamo jinsi inavyokuwa.
Okay, na umeona linavyoenda liko vizuri?
Liko vizuri huko longolongo hamna, kwa sababu kama kakutenda haki basi inabidi afanyiwe abomolewe. Lakini mimi na zoezi liko haki kwa sababu kiwanja mwenye haki mwenye kashakuja na akaonyesha mwenye kiwanja na mwenye kubaliana anataka kulipwa kidogo, huyu bwana anakubali asilipo, bora ibomolewe. Lakini mimi naona huyu mwenye kiwanja kabisa mwenye haki yake.
Sawa, huyo ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika eneo hili. Ukijaribu kuangalia pale tinga tinga la manispaa ya Kinondoni hili likiwa limefika katika eneo hili mahususi kabisa kuhakikisha kabisa kwamba nyumba hii inaanguka chini kabisa, kwa sababu imejengwa katika eneo ambalo sio ambapo palipaswa kuwepo, kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba mtu aliyejenga katika eneo hili hakupaswa kuwepo katika eneo. Mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio One na Capital Radio, ni katika eneo hili la Mbezi Beach ambapo nyumba hii inabomolewa. Hii ni mwendelezo wa operation ambayo imeanza ikiwa leo ni siku ya tatu, na kama ambavyo mmeweza kumsikiliza mhandisi wa manispaa Kinondoni akielezea tokea mwanzo alipoanzia.